Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwanza dada yake alikuwa mimi ananiheshimu, akamkalisha mdogo wake. Wewe unamuumiza mama wa watu, ana shida yule. Ana familia kama ile pale, wewe unatembeaje na mume wake?
Unaingiaje kumuingilia?
Unamuingilieje mtu kama hivi? Huna tabia nzuri. Akamuonya, akamkanya, hakurudia.
Nimekuelewa. Akurudia.
Tukarudi kwenye hii nyumba yetu sasa, pale tulikuwa tumepanga, tuliojenga pale.
Tuliojenga.
Kule kwa sababu shule inatoka kwa ndugu. Kuna siku nikaiona barua. Ile barua katika ndugu wanaokuja kuja kama waliwasiliana na dada yake kwamba urudi
Hivi familia baba ilikuwa ni Njombe kwao au walikuwa wanatokea wapi?
kwao ilikuwa wao ndugu zake wako sana huku Dar es Salaam.
Ah, okay. Kwa hiyo kama barua zinakuwa zimetoka huku.
Zimetoka huku. Sasa ndugu yake mmoja alikuwa anakuja kuja sana pale. Siku nikaiona barua anasema unatakiwa kwenda kuwalea wazazi nyumbani. Sasa mimi nasema hawa watu wana akili timamu kweli? Ndugu yao yuko hivi. Wao wenye uwezo wamemwacha.
Alafu hivyo
Anaenda kulea vipi? Nikawa simuulizi, nikamwacha.
alijua umeiona ile barua
Alijua. Ndio maana nimesema mimi nimemfuma mara ngapi?
mara mbili
Kuna nimemfuma hiyo na nilifuma barua ambayo anatembea na mwanafunzi.
wa shuleni.
Ndio. Siku hiyo nimerudi nikaikuta kwenye mto wa kitanda nyuma hivi.
Baba Dani anaandikiwa barua anaificha, si unachana.
Ameandika yeye ameandika anasubiri ampe huyo binti.
Ah, yeye ndo binti wa darasa la ngapi?
Sijui ilikuwa form 4 sijui. Ameandika vitu mule ndani.
Baba Dani unaitafuta jela Baba Dani?
Ndani mule ameandika vitu, alisafiri. Ile barua kaisahau akaiacha kwenye suruali. Kufika kaitoa kaiweka hapo.
Ameandika nini humo ndani?
Kaandika mapenzi sasa wana ameandika vitu humo ndani mpaka ukiangalia unachanganyikiwa.
Bado inamtaka mwanafunzi. Unatetemeka
Kwa hiyo huku anaona anachelewa. Lakini tuseme ni kama roho ya mtu asiyekuwa mwaminifu. Umeona? Bado nilivumilia. Nikachukua ile barua mimi nikahamisha. Nikaiweka mahali fulani hivi. Ataniuliza mimi.
kama kawaida yako.
Nikaificha afu nikakauka. Napika kama kawaida tunakula na nini.
Hauoni dalili za kuitafuta tafuta?
Atakuwa alitafuta, si mtu wewe ukifika huwezi kutafuta.
Lazima.
Sasa utaniuliza mimi. Mimi nimeiona barua.
Umekaa ukanifanyia kitu?
Kuna watu wanaandikiana tu ndani mule message tu. Wamekosana waongei lakini wanaandikia message basi.
Yes.
Sasa yeye mimi ataniuliza niliona barua mimi.
Kimya.
Nikanyamaza. Basi sasa baadaye tulivyoendelea tuko kwenye nyumba sasa hapo hiyo tuliojenga. Ndio hapo zilitokea sana vurugu nyingi. Na mimi nikawa tunahamia hapo naanguka kifafa.
Kilitoka wapi kifafa? Mbona ghafla?
Kilianza tu hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimeshinda sokoni. Nimerudi jioni vizuri wakati nanyonyesha mtoto wa tatu na yeye akiwepo. Nimelala usiku nikasikia mkono huu na mguu kama kamba zinajifunga hivi mpaka mkononi hapa. Ilipofika hapa nikapoteza fahamu kwa mara ya kwanza. Sikuelewa ni nini. Nikakaa kama tena siku nyingine kikarudia. Baadaye nikawa najisaidia haja zote umo kwenye nguo.
Yaani kama uli paralyze hivi.
Sio kuparalyze, nakuwa mzima natembea, ila ile hali inaleta kitu fulani hivi, nakuwa kama naogopa hivi, kama nataka kuona fulani alafu ndo nasikia hali navamiwa hivi, kama nilitupiwa kitu hivi.
Kina kutisha hivi. Nimekuelewa.
Kwa muda mrefu ile hali ilikaa kama miaka 3 hivi.
Unajisikia hivyo hivyo?
Kikiangusha na kutwa niko hospitali saa nyingine nimejisaidia.
Ni nini kilitokea Manessa? Ulifuatilia?
Mimi nilienda tu kwenye maombi basi. Maombi tu ndo nilipona.
Kikaisha kabisa.
Ikaisha. Tena haya maombi nilipona baada ya yeye kuondoka. Nakumbuka hiyo siku baada ya kuona sina huduma, alafu niko peke yangu, nikashika vidonge, nikatupa. Nilikuwa natumia vidonge. Nikamwambia mimi naamini kwamba Yesu naweza. Siwezi kuendelea kunywa dawa. Natupa leo vidonge, nikatupa. Kikapona.
Ulikunywa sana, ulichoka.
Sana, yani mimi nikienda hospitali narudi na madonge hivi. Kikiangusha narudi na, alafu hata marafiki sikuwa nao. Walinikwepa wote na biashara nikawa sifanyi vizuri. Uduni na mwingine ulitokea hapo. Huwezi kutembea, huwezi kwenda mbali, alafu huduma ndani ndio mwanaume yuko hivi.
Ndio iko hivi. Tuanzie hapo. Yeye Mle ndani biashara kumeyumba.
Kawa haonyeshi hela. Hela ya kula ikawa shida, mimi nimeteseka. Kuweka hela mezani ngumu. Kwa hiyo na hali hiyo hiyo
Nifundishe jinsi ulivyokuwa unafanya sasa na hao watoto.
Na hao watoto sasa, na hali hiyo hiyo siku ambayo mzima naenda natafuta nyanya ambazo hazijakomaa, zile ambazo nakopa. Zile nyanya ambazo wanasema masalu, si unafahamu wamechambua sasa zilizobakia zile ndio nakopa mimi.
zile mbichi mbichi masalo,
Naweza nikapanga nyumbani nje. Nitakachookota tunakula na watoto.
Yeye yuko wapi, anafanya nini?
Anaendelea na ufundi seremala na hela uzioni.
Yupo hapo hapo.
Yupo.
Haleti hata 10 asubuhi mpaka jioni.
Haweki. Kwanza mimi sijawahi kupeleka mimi dukani nikanunuliwe nguo na Baba Neema. Hata angekuwa hapo. Toka vile vile alivyokuwa anasema biashara hii hapa fanya. Alipoanza kuyumba kule kwamba tumeyumba na mke wangu, tumeenda hivi na hivi na hivi mpaka hapa tulipofika, nimemchanganya mke wangu, ndugu amechangia, hayo hakuhesabia. Vita zote au tuseme shida zote za kuhesabia kwamba huyu tumetoka naye wapi.
Mbona uliniambia Baba Neema mpole sana Manessa?
Sijui kilichoingia. Sijui.
Mateso yale ukaendelea kuweka nyanya nje, yeye yupo anaona. Nini kilifuata?
Naona kilichofuata baadaye ndio ukaletwa msiba kwamba yeye amefariki baba mkwe.
Wakatengeneza.
Akaja mtu. Kwanza akatengeneza mazingira ya kuuza nyumba tuliyojenga. Mimi nasali sana, naenda kanisani, watu wanakuja kuniona nyumbani pale. Kule kanisani kulikuwa na huduma fulani hivi ya kuhudumia wanao ambao hawajiweziwezi. Wakawa wanaleta saa nyingine chakula nyumbani. Watu wenye uwezo kanisani wanaleta kutokana na hali yangu mimi. Sasa siku moja akaja mdogo wake. Kabla hajaja mdogo wake kwanza akatafuta wateja auze nyumba.
Amekushirikisha?
Hakunishirikisha. Ile ile nyumba. Mtu anayenunua nyumba ni kama hapo unapopaona hii nyumba hii. Ndio nataka kununua ile nyumba. Mfanya biashara wa mahindi.
Nyumba ile tumejenga mimi na yeye.
Akaongea naye, wakakubaliana. Sasa akapanga muda ambao mimi naenda kanisani. Siku zingine zinakuwa vizuri, naenda kwenye ibada asubuhi za KKT zile. Mimi nilikuwa naimba kwaya ya wito. Muda mwingine nakuwa vizuri asubuhi. Naenda nikirudi ikinikuta haya. Sipo nilikuwa naomba sana kwa kwingi, naweza kanikuta labda niko nyumbani au sehemu tu nyingine, sio kanisani. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwenda kanisani. Siku hiyo asubuhi nikaamka najiandaa kwenda, nikasikia tumbo linaniuma sana.
Ghafla.
Nikaanza kwenda haja ndogo na nieti nikawa naalisha.
Na ghafla tu.
Ghafla na yeye yupo anasema mbona uendi kanisani? Nikamwambia mimi leo nasikia tumbo linauma ghafla. Basi sawa. Ngoja nikakununulie dawa. Sijui alitokea mlango gani. Akaondoka. Muda mfupi naona watu wanne hawa hapa.
Wametoka wapi kina nani?
Ndio hao sasa wamekuja na dalali. Mama, tumekuja kuangalia nyumba hii, tumeambiwa inauzwa. Nikamwambia mmempa hela? Akasema hatujampa. Nikamwambia mimi sijaambiwa. Hamjaonana nje huko? Akasema hatujaonana naye. Akasema basi si tumeambiwa inauzwa na anayekuja kununua ni huyu hapa. Mimi nikamwambia yule dalali, hivi wewe unashindwa kumshauri mwanaume mwenzio? Mimi na watoto hapo na mwenyewe ana watoto, auze nyumba naenda wapi? Tumeambiwa anaenda kijijini kwao. Mbona mimi hajaniambia? Nikamwambia nyumba haiuzwi. Mimi hajaniambia. Naomba mlango huu hapo muondoke. Tumbo likakata pale pale kimya.
Nimeanza kuelewa. Tumbo liliuma ili usiende kanisani. Ili ushuhudie ule mchongo.
Angeuza.
Walikubaliana shilingi ngapi?
Haikuwa hela kubwa, wala 300. Zamani. Tena akasema mnipe 150,000.
Kama nyingine atamalizia. Waja waliuza nyumba 300,000. Kwamba bwana nipe 150, 150 mtamalizia.
Sasa mimi ningerudi kanisani ningekuta pale nafukuzwa.
Ndio kilichokuwa kinaendelea.
Basi
Ulivyomchamba yule dalali kidogo, yale maneno yalimkolea.
Aliondoka, kwani walibaki? Waliondoka, alafu yeye hakurudi. Alivyosema naenda kununua dawa hakurudi mpaka mazima.
Mazima.
Na kanisani mimi siku ile sikwenda, ila nikawa na maombi tu nyumbani kumshukuru Mungu kwamba angeweza kuuza.
Ilikuwa inaenda.
Kwa nini Mungu amefanya hivi kwangu? Nyumba ingeuzwa, Nisingekuwa na sauti, yeye ni mwanaume, ningeumia, lakini Mungu amenitetea. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Basi akarudi kama saa 2. Kafurahi mwenyewe. Akikasirika unaona anagonga mlango hivi, apigi mruzi yeye. Si kwamba amefurahi anapiga mruzi. Sasa siku akarudi anaimba.
Anapiga mruzi.
Mimi ndani nimechanganyikiwa. Afika akaniuliza, nani za hapa? Nikamwambia nzuri. Anambia watu mmeshindaje? Salama. Sawa. Sasa
Hivi hapo kina Neema kina wameanza shule? Bado ilikuwa.
Walikuwa darasa wa kwanza, yule alikuwa darasa la pili.
Neema.
Kitu kama alikuwa la pili.
La pili.
La pili Dani. Wewe ulikuwa la pili? Hao waliona michezo yote.
Wameona.
Hao wameona.
Bana, watoto wa MANESSA wapo, tutapiga nao story mwishoni mwishoni. Tulia hapo hapo eh.
Basi ndio ikabidi mimi nikasema madamu Mungu ameokoa nyumba yangu.
Kwanza alivyoingia na mluzi mluzi. Gia ya kwanza ilikuwa nini?
Akasema akamnunulieni mama yenu soda. Sasa wanavyokwenda kununua soda ile, mimi bado imani ndogo, najua labda amebeba hela za watu wengine wanataka ile ile nyumba. Kwa hiyo furaha ikawa ndogo.
Umekosa imani kabisa.
Yeye amefurahi lakini mimi imeshuka ile imani.
Uamini.